Chura anakuwa kwenye maji na anataka sehemu ndogo tu ya kucheza au kutambaa au kutambaa.
Unamaanisha nini hapo? Mbona kama kijembe hicho?
Ndo nakuja hapo, sawa.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo huu uwanja unatuhusu sisi Simba. Sisi tunataka uwanja unakuwa mkubwa katika kumwinda mtu, kumrarua mtu. Sisi uwanja wote wamekimbia hapa. Kuna mtu amebaki hapa?
Hapo hakuna, akabaki Simba tu.
Wamemwachia nani?
Mnyama Simba.
Mnyama Simba tu. Wameenda Amani kule kule uwanja wenyewe, yani una banana kama dagaa.
Lakini si wameshinda jana?
Eh?
Si wameshinda?
Jana hamna nani kashinda?
Si Yanga.
Yani Chabure wameshinda jana, una uhakika?
Tumeona mwana mfalme.
Mpira wa jana ilikuwa draw, mpira wa jana ni draw au sare.
Jana sababu draw. Sare.
Tunachojua sisi mpira wa jana ni sare.
Kwa nini Muhindi?
Wameshinda kivipi?
Kwani goli la Dube hujaliona?
Sawa, nimeliona, alafu lile la kusawazisha la FAR Rabat hamjaliona.
Si refa kakataa lile? Refa akasema sio goli.
Sasa unajua nikwambie, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumsifia Engineer Hersi, lakini leo mimi narudi nyuma. Hafai, hafai Engineer Hersi hafai, anaharibu mpira wa Tanzania na wa kimataifa tena sasa hivi.
Yamekuwa hayo, anauharibu kwa namna gani?
Alishafanya sana figisu hapo kwenye ligi ya ndani, sasa hivi anafanya figisu kimataifa kwa vile yeye ni mwenyekiti wa wanachama nani wa vilabu, ndio maana analeta figisu sasa kimataifa.
Kwa hiyo
Wamecheza sana na marefari hapo.
ushindi wa jana kauchola engineer.
Afu yule refari alitoka wapi?
Muulize refa toka wapi? Akupe jibu kwanza.
Refari alitoka wapi? Nakuuliza.
Mimi sijamfuatilia Muhindi.
Ametoka Ivory Coast, si ndio bwana?
Ivory Coast.
Ndio.
Pale kuna visura vingapi pale Yanga vya Ivory Coast? Hawajabebwa hawa? Hawajabebwa?
Mimi nakusikiliza wewe Muhindi.
Ndio nakwambia wamebebwa.
Dube umemuonaje lakini?
Mimi simjui Dube nani, simjui.
Smiling killer.
Ah, mimi simjui. Mimi nakujua wewe Smiling Boy. Mimi usiona unavyocheka Smiling Boy, mimi nakujua wewe.
Pacome je?
Mimi Dube simjui.
Sawa, Pacome je?
Mechi ya jana draw ngoma.
Mechi ya jana matokeo ni sare. Hebu jamani, hebu muongee wote. Mechi ya jana matokeo?
Sare.
Mechi ya jana matokeo?
1-1.
Mechi ya jana matokeo?
1-1.
Haya.
Lakini umesikia sauti mbili hapa.
Sasa sauti mbili.
Wengine wanasema moja, wengine wanasema moja moja.
Huyu sasa aje kwangu hapa aseme kama wameshinda. Aje hapo mbele yangu aseme kwamba kwa kweli wameshinda.
Ndio.
Unajua Rama, kitu kimoja kwamba leo Hersi, narudia, kweli anaharibu mpira.
Ndio.
Tuongee ule ukweli. Eh?
Ndio.
Sasa hivi watacheza mechi ngapi na marefari? Eh? Wakati wanaingia makundi madudu hayo hayo wakafanya. Eh?
Ndio.
Goli la wazi la nani? La Silver Striker. Clear goal. Clear goal likakataliwa.
Lakini wenyewe pia wanauliza kipindi kile wewe.
Eh? Jana limerudia hilo hilo. Eh? Jana wamerudia hilo hilo. Kwa nini wasicheze mpira ndani ya pichi kieleweke? Alafu kingine nakwambia mimi bana, nawataka sana hao kimataifa nikutane nao. Yaani nawataka sana hao Chabure, nawataka sana.
Kwenye ligi sulimshindwa huyo. Kwenye ligi sulimshindwa huyo.
Ligi na mambo yake wewe unajua, na nishaongea sana, tusiyarudie.
Ndio.
Lakini mimi namtaka kimataifa huyu.
Kimataifa aje.
Mimi namtaka kimataifa aje.
Kwa Muhindi, ushindi wa jana,
Yaani na hamu naye sana huyu.
ushindi wa Yanga jana umekuuma kiasi gani?
Ushindi wa Yanga jana draw.
Jana ushindi hamna ushindi jana, matokeo sare.
Hamna ushindi.
Matokeo ya jana ni sare 1-1.
Sare. Matokeo 1-1. Na hawana pumzi ndio maana wakimbia uwanja huu.
Sasa kudhihirisha zaidi kwamba ilikuwa clear goal, kuna mchambuzi Osman Kazi anachambua, sawa, ndio atadhihirisha kwamba kweli hao watu wanacheza na marefari, wacheze mpira.
Ndio. Lakini Muhindi, sisi wote si wa Tanzania.
Watanzania ndio nini?
Kwa maana
Uzalendo. Unajua Mwanaisha, uzalendo ungekuwa kama ungekuwa na timu. Timu hawana, wanaleta aibu taifa la Tanzania hao. Leo dunia nzima jana imeona FAR Rabat wamenyimwa goli la wazi, au sio jamani? Goli la jana eh?
La wazi kabisa. Serious. Sasa uzalendo makosa ya kibinadamu.
Clear goal. Wao wenyewe wamekubali ni goli lile
Wao wenyewe wanakili.
eh?
Wacheze mpira bana.
Leo tunaenda kushuhudia mpira wa namna gani hapa?
Mpira samba, unajua mpira samba? Mpira samba tunapigwa.
Mshabadilisha jina.
Samba Loketo.
Mpira samba wa Kibrazil unapigwa leo.
Samba Loketo hiyo inaitwa.
Wewe hujazaliwa mwaka 83 kulikuwa na mpira unapigwa samba huo.
Hawajui hawa. Samba Loketo hiyo baba.
Wewe usiseme ndugu yangu.
Amekuja nao Pantev.
Ah, huyu ndo matatu. Huyu ndo matatu. Tunatamba naye. Wewe uliza, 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 uliza.
Ukitizama kikosi chako unajiona ukitoboa, lakini kwa upande wa Petro na wenyewe hata ukimsikiza kocha wao, mchezaji ambaye pia alizungumza, alisema anawafahamu Simba ni wagumu, lakini na wao kuna namna wamejipanga kuwadhibiti.
Bana, kimataifa hamna wa kutuzuia.
Hamna kuzuia.
Hamna wa kutuzuia.
Historia hivi karibuni Muhindi ina
Sasa mimi nasema hivi, Mwanaisha. Mimi nasema hivi, wewe Simba mwenzangu najua. Mimi nasema hivi kwamba Yanga watu wachie tucheze kundi lao, watu wachie.
Alafu waone sasa mzigo wao.
Kwa sababu uwezo wa kupita hawana. Kama inawapendeza watu wachie sisi tucheze mechi zao.
Kwa namna gani wakati Young Africans siku ya jana wameanza vizuri, wameondoka na alama 3.
Yale yale mnarudia jamani. Nyie waandishi mnajielewa lakini.
Mnajua leo. Au mnajitambua?
Mpira si umeonekana?
Si draw ngoma.
Nyie kweli, nyie waandishi acheni unafiki bana, acheni unafiki jamani.
Hiyo ni draw moja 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 hiyo.
Jana matokeo ni sare.
kwani Muhindi anayeongoza mchezo ni nani?
Hao na matokeo sare.
Al Ahly
Namaanisha yani wakati mechi inaendelea nani anaongoza?
kuongoza kivipi?
Anayeamuru kwamba huu mpira uende huku usiende huku ni nani?
Si refari katumikwa?
Na refari jana
Refari katumiwa jana. Ndio kazi zao imeanza kimataifa kama wanavyofanyaga kwenye ligi.
au ndio yale Yanga ikishinda kabebwa inawauma?
Mimi ni ume nini? Kwani jamani tuongee haki Rama. Jana ilikuwa sio clear goli ile la FAR Rabat. Hebu jaribuni nani mchambue kwa yani kitu kiko ambacho kinaonekana.
Hata waandishi wanalijua lakini hawawezi kusema hivyo. Hawawezi kusema tu kwamba lilikuwa goli, lakini wao kabisa walisia wanajua kabisa lile lilikuwa goli.
Ngwale, unasemaje Ngwale? Vipi goli la jana nikuulize ndugu yangu?
Hawezi kusema.
Sisi tunafuata maamuzi ya mwamuzi.
Sasa mwisho nimalizie hivyo tu kwamba Osman Kaza atachambua. Tutajua haki iko wapi. Kwamba wamebebwa hawajabebwa.
Batili na haki. Bebwa. Bebwa. Bebwa.
Chabure wame.
Bebwa.
Chabure wame.
Bebwa. Hata uwanja hawezi kuja. Ndio maana amekimbia uwanja.
Muhindi, shukrani sana.
Hebu kingine ngoja.
Sasa.
Kingine hapo uwanja unajaa watu 60,000. Si ndio bwana?
Ndio.
Wakakimbia wakaenda kwenye 15,000. Jana watu 15,000 wenyewe uwanja hujajaa.
Hapo umesema umekwepa miba yenu.
Miba gani hapo wamekwepa
Pumzi, hawana pumzi.
na kule je?
Kwa hiyo unaona wamefanya vizuri.
Na wale walioingia na kupeni za ndani hizo. Wale walioingia jana wakirudi wanapewa supu cha bure na jezi wanapewa ya ofa ili gharama zao zirudi.
Na jezi.
Na kule walikwenda wamelipiwa pia. Sawa Mwanaisha, wamelipiwa.
Vipi hapa leo
Wewe kupa afu kwenda kule.
uwanja leo hapa mtaujaza?
Kama kawaida.
Kama sisi yani ndo kawaida yetu.
Kama kawaida, kawaida yetu. Sasa nyama tena.
Sisi ndo kawaida yetu.
Naona leo kumepoa leo.
Wewe.
Sasa muda gani sasa hivi Rama?
Tofauti na siku zote tulivyowazoea.
Rama bado, Rama muda bado.
Aka bado.
Muhindi hatujawazoea hivi Simba.
Bado bana wewe.
Muda bado.
Muda bado.
Sisi dakika za majeruhi watu wanamiminika hapo.
Yaani bado kabisa. Yaani wala msio na wasiwasi.
Sisi ndo mfano. Sisi ndo mfano. Wamejaribu kutuiga lakini hawatuwezi.
Yaani nasema
Inakuwaje mnawazungumzia Yanga lakini mpaka muda huu matokeo yenu nyinyi bado hamjajua, maana mpira hujachezwa na ikizingatiwa Petro Atletico de Luanda bado ni bora kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanacheza na nani?
wanacheza na nani?
Basi jibu ndio hiyo.
Hujajuaje matokeo? Yaani unacheza na Simba unasalimika hapa?
Yaani wao timu yoyote ambayo inajijua, inajielewa kwamba wanacheza na Simba, matokeo yameshajulikana.
Yaani wewe hapa kwa Simba unashindwaje hapa?
Kocha wa Petro mwenyewe kakiri kwamba Simba ni timu bora na ni timu
Yaani hapa Benjamin Mkapa machinjioni mtu anatokaje hapa? Hata nyinyi waandishi wa habari hapa anatokaje mtu hapa? Uwanja mkubwa unamchukua Simba unamtupa kwenye poli kubwa kwenye swala shindwe kutoka naye. Hapa hamna kitu hapa. Hapa leo pointi tatu za kwetu hizo.
Pointi 3 za Simba leo ziko Benjamin Mkapa hapa.
Muhindi, tuzungumzie jezi ya Young Africans, umeziona?
Maboksi. Maboksi yamechorwa.
Maboksi.
Wewe kuona nani Ngwale? Hivi square. Maboksi yale. Alafu yale maboksi inaashiria nini unajua? Angalia mechi zao zinapoanza. Yaani naona jana walishaanza. Ile imekuwa kama unajua kuna kipindi nyuma mwiko walitembeza bakuli. Kuna kipindi walitembeza bakuli. Sasa hivi wanataka watandaze majezi.
Sio bakuli tena.
Umesikia bana? Ile boksi ni kwa ajili ya kuchangia.
Ile box la kwenye jezi kwa ajili ya kuchangia nini?
Ehe. Watalitandaza chini watu wachangie.
Kuchangia.
Akina Ndambwile wanaodai wachangiwe. Alafu kuna mabango pale, bango. Sio wanapendaka sana mabango hao. Mabango. Kwa hiyo sasa hivi watatumia majezi yao kuandikia na wanaweka pale, wanatundika.
Mabango.
Message zote mtazikuta kwenye jezi zao. Ndio mabango yao sasa hivi.
Wanatamba mtaani.
Wanatamba nini, wana nini, jezi gani? Mimi unajua
Wanatambia nini? Muulize.
Hivi ukilinganisha hii na ile ya kwao vipi?
Ngwale, unajua jezi zao mimi Ngwale, mimi nazipigia deki jezi zao. Nazipigia deki.
Kule kwetu Simiyu hata ukiwagawia bule wataki. Simiyu kule bule wanazikataa.
Ngwale, mimi jezi zao mimi nawachangia sana kwa kupigia deki, kwa kuoshea gari yangu nawachangia sana.
Unanunua.
Yaani nanunua zote
Kwa kufanyaje?
kwa kupigia deki. Na napiga deki Na nikipiga deki bado kuna nyuzi zinaachika pale.
Na kuoshea gari.
Ina maana kitu chao kizuri Muhindi, ndio maana unakipenda.
Kitu gani napigia deki?
Jezi unapigia deki
Sasa deki napigia jezi wewe. Unajua Ngwale, nikupe za ndani.
sasa hivi hata wabunge wavai suti.
Unajua marais wa nchi nzima, dunia nzima sasa hivi hawataki kuvaa masuti. Hawataki kuvaa masuti. Sasa hivi wanataka wavae jezi za mnyama, waingie nazo bungeni.
Wabunge
Nakwambia hiyo sasa.
Mpaka marais wanatoka nao mtoko huo, unaitwa mtoko huo.
Kuna rafiki zangu wako Ulaya wamenipigia, nasema bwana tutumie jezi hizo, tunazitaka.
ila wanasema ni zile zile.
Mpaka marais wameamua sasa hivi. Unajua waheshimiwa wabunge wetu sasa hivi suti hawataki. Hawataki suti kabisa, wao wanataka jezi waingie nazo bungeni. Hata mheshimiwa waziri mkuu ambaye ni Yanga sasa hivi anataka jezi ya Simba aingie nayo bungeni
Anataka jezi ya Simba.
Hii ya kimataifa hii.
kabisa kabisa. Kabisa.
Shukrani sana.
Asante.